Labu shaanza shosha amatu yako labo yo
Walirora.
amatu yako.
Walirora.
Hiyo doba ilikuwa nani mzee?
Anaitwanga anaitwaje huyo jamaa wetu Haririki.
Eh, Aririchi.
Haririki.
Aririchi wewe mgadi huyo.
Auta Bunyore la.
Amatu yako. Huyo Aririchi wazee ni hatari manze. Anatingiza mabega mbaya sana. So leo tuko land, tuko na jamaa, a boy from Rwanda, Bulonga account ama Bulonga government.
Inaitwa Bulonga.
Eh,
Bulonga sub county ni sub what?
sub what?
Sub location.
Sublocation.
Yeah.
Hata si location.
Yeah, man. Ni sub location.
Tukisearch kwa map tuzaipata. Yawe acha.
Ebusirati.
Abstract.
Ebusirati.
Sasa Bulonga anymore.
Ebusirati sasa ndio location.
Eh, oh. Na sasa unasemaje bro?
Ah, niko fiti bro.
Na kucheki kwa shai shai kwa kamera mzee, ubongi zile za unatishanga huko live ni aje? Zile uko live ni kupata mzee.
Ndio sasa niko live mbaya sana.
Unasemaje? Na cheki lumbo tu kusia
Hii ni ya Kiandruli bro.
Ulikuwa inspired na nani?
Andruli mwenyewe.
Who's Unruly bana? Si mataifa zetu kwa Vybz Kartel unacheki oh wow.
Andruli. Andruli.
Eh. How you say?
Kwa fine.
Eh, umekuwaje wiki yako imekuwaje mzee?
Wiki imekuwa fine, imekuwa best kabisa.
Eh,
Soka tu hapo hivyo, World Cup naona inaenda fiti hapo hivyo. Sasa sijui kaa hii game ya leo itakuwaje bro, unachekiaje? Kati ya Egypt na
Kati Egypt na nini bana?
Messi.
Messi unajua lazima tu Afrika wapige bao kwanza. Hata sasa tuko top, tuko mbele saa hizi.
Kwa sure watawezana.
Ah, tuko mbele, tuko top saa hizi, lakini saa matokeo baadaye Messi atafanya majiki yake.
So unajua tu wenye Afrika inakuanga bana.
Eh, lazima apige bao zingine.
Wanaanza fiti ndio, lakini upande wa kumaliza.
Eh, zitafuatana mbaya sana bao zingine manze. So player of the World Cup amekuwa nani so far this?
Ai, Michael Olise.
Michael Olise.
Michael Olise mwenyewe.
Unasema tuchojeko nakubali na kubamba mara nini na kubamba kuhusu Olise?
Afrika, Afrika, France ni Afrika bana.
Afrika. Frank ni Afrika
By the way, unajua inakutana na Morocco.
na Morocco.
Morocco iko Europe.
Ni babu kubwa hiyo, mechi ingine noma sana.
Morocco ni Europe sasa
Hiyo naigonga babu kubwa mzee.
mbili.
So uko nyuma ya nini? Uko nyuma timu gani mzee?
Ah, mi ni South Africa.
Afrika kwani uko Morocco?
Morocco si Afrika bro.
Babu kubwa.
Morocco ni Afrika kweli? Walituruka.
Aliruka mbona?
Sasa tuko nyuma ya
Lakini si pia nyinyi mlikuwa na mlana zingaumbo huko pale hivyo pale Morocco, mnakuwa na uchawi mwingi.
Hapana, Morocco ndo walikuwa chai kwanza, walikuwa wanapiga tiles zetu hapo hivyo kumbuki.
Eh.
Ilikuwa tile ya
Sasa unasikia hizo matairi zinasikia zinakuwa na madumba madumba.
ni ya hizi. Kama una mitu za jajare bado unajua bado chai huwezi.
Mm. Mimi nakumbuka labo mimi nakumbuka pale hivyo tukicheza rihora, sijui kuna mka rihora.
Kwanza hiyo time ilikuwa hatari.
Rihora ulikuwa unaweka omena pale, unaweka omena pale hivyo kwa post. Mshafungi bao. Hebu
Ama unachukua hiyo phobia unaikunja vizuri unaweka hapo hivyo kando.
eh wasema piga bao nje unasema nini? You guys
Hii ilikuwa tu.
ilikuwa faa sana. Wewe unasema ulikuwa unacheza namba ngapi?
Mimi hata goal ungeniweka ningekuwa bado man of the match hapo.
Ah. Ngoma
Lakini namba yangu mimi nilikuwa napiga pale wing back pale hivyo nilikuwa hatari, msee macross mingi, macross zinakaa.
ulikuwa na eh eh, ulikuwa hatari. Na hizo time manzi kulikuwa ma chances ama mko na chances huko ipata chance ya kucheza seme ma scouting hizi ma scouts wanakam kuwatch games hivi.
Kwanza time yetu ilikuwa hatari mzee, upate kwanza hii game fulani ya hii ball ya pressure hii kwanza hii ilikuwa ilikuwa unaiona tu ground huko hivyo study, lakini sasa hapa kwa ground mimi pia mani hiyo
Eh, eh, eh. Eh, ndivyo bora eh. Hebu kwanza alikuwa jiko umetengeneza mabao za pepa hivi ama
Mimi ndio nilikuwa nashona hadi hizo tona. Nilikuwa na talent ya kushona hizo game fulani hizo ball fulani hizo.
eh, eh, eh.
Nilikuwa na talent wallahi, nilikuwa na
Kwani
mingi nilikuwa nacheza ni kwanza ball zangu mingi nilikuwa nashona.
eh,
Hizo ndio nilikuwa nacheza kwa hiyo tona sasa.
finale
Mafinali hapo hivyo napiga mtege ball yake hapo hivyo standard.
eh,
Hiyo inadunda hadi hapa.
eh, rihora inamaanisha hiyo boli ya mapepa yani ni pepa yani eh.
Inadunda mara anaitanga hiyo sasa lifu lifunda ama
Mike inaitwaje hiyo nini? Rihora kwa ki sheng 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 ut bole kushona simejua tu wa settlement.
hiyo ama lifunda.
Eh, pia mimi nilikuwa napenda kukota mapepa huko hivyo, nilikuwa napenda kukota mapepa sana huko Luanda.
Sawa.
Eh, lakini ilikuwa design tofauti tofauti.
Lakini ni kitambo, lakini sasa unaona sasa hivi wenye wasee wanajibamba sasa kuna game ni ball ni mob unaona.
Hadi ilikuwa na chiki the same same story, ilikuwa na hiyo story ya Rihora na alikuwa asemaje tongaje huyu jamaa wetu huyu Hakimi alikuwa anasema yani wasee Afrika wameweza kucheza kwa nini kwani kwa streets yani kwa desert yani walikuwa cheza Rihora na ilikuwa time ya kushine yani.
Afrika inaitwanga tough concrete, tough concrete.
Hakimi anakuwa Morocco. Sio Morocco wachezanga pia kwa
Ni
huyo mwenye hapana pesa kwa bibi mama alikunga demu yake. Demu yake alisha pesa
lakini Hakimi alikuwa mjanja. Hakimi unajua alikuwa aje? Alikuwa ameandika nini yake kwa mokoro wake unacheki.
Kwa hiyo wili yake kwa mamake.
Hiyo wili yake kwa mamake, kwa mamake.
So dem huyo pokot fulani anadai mali yake ashachukua 50-50 already.
Sasa By the way, sasa wengi nafaa learn kwa hiyo nini ya Hakimi.
Hakimi.
Hakimi amefunza wase wengi. Unajua kwanza Afrika yenye wanapenda kumaria walami ya kwanza.
Kabi. Kabi mgani? Oh, demu yake pia. Sidi hadi usikii
Hadi Njuguna huyu mmoja huyu comedian bado ni mjanja bado alifanya tu the same. Alisoma tu, alienda tu daro moja na Hakimi.
Hadi usikii bado nani usikii sa story fulani hapa next nini hiyo story fulani ya bado huu ni fulani wa nini wa Top Boy, huyu boy fulani pia dem fulani anasema mrep tu ule fulani ule tu boy alikufanga ule acha Duchenne ule mwenye alikuwa menge genge Duchenne alikuwa tonga nani Black fulani alikuwa ame win alimadwa na marusha na huyu atongaji chizi fulani Sullivan. Huyo pia nasikia dem yake msuu ambaye alimrep dem yake anasema nenda kwa party akatoa udhuraro na ni galis wake mzee.
But hope hadi wewe umelearn kitu kwa hiyo story yake.
Unafaa ukuwe rada.
Kwa tu rada juu.
Usikuwe unatoa swali ovyo ovyo kwa mbele ya watu.
Hivyo.
Usiache details zako hapo, usiache fingerprints. Bado Egypt iko 1-0 top notch. Na ni penalty ama ni nini? What am I saying?
Sasa unaonaje hiyo World Cup bro? Unaona anaweza fika hapo finali? Tuseme tu kweli.
Hiyo World Cup manzi, hiyo World Cup ni unpredictable. Matimu za Afrika finali itakunga timu za ufala sana. Juu na kila team sasa imekuwa tangu kina Messi na kina Ronaldo watoke.
But
I say World Cup, say World Cup tu maybe
Messi ndio yako. Messi ni top scorer kuna 7 goals.
mimi hiyo timu za ufala zitafika World Cup.
Lakini unaona mimi kitu naweza kushoaje? Unaona France ikipiga Morocco hii game wanaenda kukutana next year. France inaenda hadi finali. Na France ikifika pale hivyo lazima ita
Lakini Messi atafanya mambo. Messi naona akifanya mambo hapa hivi lazima achangie bao. Haiko sawa, haiko sawa. Hiyo sasa unajua hii tunafaa tu live commentate. Unajua hii hivi kwa live recorded.
Alafu sasa nimeona nini inaitwa England ilikuwa Norway hapo hivyo. Haaland anaenda kukutana hapo hivyo na kina Harry Kane hapo hivyo. Unacheki unaonaje hapo hivyo nini inaweza na kweli Norway
Norway haiwezi na England bro. England uko na techniques zingine hatari sana. Yaani za top notch yani huwezi compare Norway na Norway ni walezi, alafu ni warefu.
na ile
Kitu ilishindia Brazil advantage ilikunga, yani wase walikunga wa strong yani umeona? Lakini Brazil kunga more tactic, walikuwa na tactics mingi kuliko walikuwa tactical mingi siku sana kuliko hiyo unacheki hiyo timu inaitwaje?
tactical
Norway.
Norway.
Lakini Norway kunga yani ilikuwa tu one chance one goal. Walipata tu chance moja akatumia vizuri. Lakini Brazil kwa top notch, unacheki. England inaweza tumia maujanja kiasi na wapige hiyo team bado.
Lakini bado mimi siamini ile England juu juu si ndio hivyo anajua fiti bado ile defense ya England ni ile defense yenye bado Haaland anaweza fiti unacheki.
Lakini bado unajua nani ashasoma. Kwanza Pickford ni kitu mwingine. Strategy ya nini? Strategy ya nini za kwa top notch sana, strategy ya England. Kwa hiyo game inaweza watumia machances mingi sana kuliko vile Norway watumia machance. Norway wana game yao wanaholdiwa sana, yani si watu wa kujituma, watumia tu mtu mmoja. Na unajua mtu kama defense ya nini pia sinayo si mchezo. England.
Defense ya England. England bana defense iko down.
Kwanza Bellingham anapiga
Bro, defense ya England sasa hiyo ndio kitu inawa yani check unaona kwanza hata nika alikuwa red card la game ya last ama alipata nini? Huyo Konsa huyo fulani huyo defender fulani. Sasa niko sure maybe game next msana anaweza tumia kwa either Maguire ama John Stones na hawa sawa wawili.
Maguire. Yeah man.
Lakini yani defense iko down. So
Ama si Maguire kwa game.
Marc Guehi, Marc Guehi huyo mse fulani ako Man City, ako Man City.
Kwa Man City.
Ah, hiyo ilikuwa signing nyingine, bonge la signing. Man City, kwa nini Man City limbai pale hivyo Crystal Palace na domo sana. Ni defender fit, lakini hajakuwa akicheza hii World Cup sana kama John Stones na Konsa. Amekuwa fiti. Lakini Haaland sasa unajua ni msame wazoea, amecheza nao Premier League. Alafu unajua Haaland anatokeanga time ya bao iko anakunyorosha.
Kwanza ni punisher mbaya sana. Kwanza usikie kumpiga ngumi hiyo time ya kupunish.
Mbaya. Ni msee huwezi mpredict, hujuangi time gani atakupunish.
Huwezi mpredict. So predict yako ni France anaingia kwenye finale?
France hii game wanaenda kukutana na Morocco. Morocco ni wa deadly ndio, lakini ifai wa underestimate ama hapo hivyo wanaweza kama ni wase wanajitambua, ni wase wengi wamegrow ya Europe, wameenda academy fiti fiti, nacheki kama unaona mse kama Hakimi amekuwa academy ya Madrid pale hivyo, mse amegrow ya bana, nacheki Brahim Diaz ni mse amekuwa academy ya Man City pale, ni mzoefu, amecheza Man City, ameenda Madrid, unacheki.
Underrate. Underrate.
Yeah, unacheki.
Noma sana.
Alafu sasa wakina Amrabat unacheki walitoka Fiorentina akakuja Man U pale hivyo, sio wase wa kwanza.
Anapiga game. Kwanza hii unajua World Cup ni ma player tu si ati nimerealize kuna ma player wako na, yani wako na experience tu fulani, umeelewa?
Ndio hivyo sasa.
Lazima wasambe ile the top notch, umeelewa? Apart from that manze, tunafaa tuvuke mpaka mpaka Kenya kwa Kenya manze.
Kenya kwenyewe.
Wachiki Ingwe imezindua jezi yake mpya hapo.
Local talent.
Kitu
Inafaa tuishike bana, jo. Tuingie next game, nini, next season tena tu kuna jezi zetu hapo hivyo safi hapo piga luku hapo tunawakilisha hapo hivyo kwanza unacheki.
Za Ingwe ya Ingwe ya Genova.
Ndio hivyo. Ni Genova kweli?
Ni Genova.
Hapana. Genova.
Ingwe sasa inapiga Genova kitu safi.
Ala, inafaa tushike jezi hapo hivyo. Mimi kwanza nikishika ile ya red, ile ya away. Nitasikia fiti sana.
Utasikia mzuri sana. So chikeje, unaweza compare je umechiki last season manze ilikunga bumper to bumper manze category na FC Leopards manze. Unasemaje?
Na bado hivyo ndio itakuwa bado next season. Inaenda kuwa tough race, unacheki.
Itakuwa maza.
Kila msee sasa ashaanza kureinforce kikosi yake. Na nimecheki
Unacheki FC hapo hivyo pia wana vitisho vitisho hapo hivyo, wanapiga majezi zao safi safi hapo. Ati wanapiga yani health wanapima. Unajua kitu happen ka Kenya.
Bado tumepiga signing fulani hapo hivi ya defender kutoka inaitwaje, Mara Sugar ama sijui anaitwa nani Mzungu hapo hivyo.
Mara Sugar. Na bado umechikia apiga defense, bado ampiga striking, si striking force ama ni midfield. Huyo kutoka Uganda.
Midfield kutoka Uganda bado sasa maanisha
Anacheza Expressway. So kumaanisha
sasa bado hadi Gor ijalalisha, Gor bado inajua.
lakini Gor bako wanachukua maplayer wanaharibu.
Gor wanatumia fiti juu wanabeba vikombe. Unajua sisi tumelalisha off late bana. Tumekawia karibu miaka sijui ni kiwani ama lakini si kiwani lakini
Lakini ile siku unajua sasa time nasonga, wache kisa FC Leopards Leeds imetaka kujirebrand, tuna feel proud sana. Waliotoka grao vibaya sana, yani inakuwa ni dimaza mzee.
sasa ndio hivyo. Sasa ni
Just tunafaa tutoke grao manze. Sasa mimi next time natokea pale grao, naingia pale grao, naanza kuuliza masema maswali.
ndio hivyo unatokea hapo hivyo.
Game imekuaje, vipi vipi? So nikipatana pale manze, mpiga support manze wa Kenya manze, the top notch. Mimi ni fan wa Leopards to the top notch.
Bana hapa bado tuna support kwanza hii local talent.
Local talent.
Sisi tuna support kwanza zile za Mayolo peke yake bana.
Huku kwanza next time natembea na hii microphone yangu each and every ni tunaingia pale ground tunauza nasema swali.
Tunafaa tuna support timu zetu za mtaa.
Itakuwa fire.
Ndio hivyo, Wasagusi wana support Shabana hivyo, Waswaluya wana support Ingwe hivyo, ya inaitwa ya Matere.
So tukipata ya matere.
Sio hali yao, sio hali maro.
Shwari yao. So tukipata na huko nje manze, make sure umesupport manze. Ni hivyo manze, imekuwa show tu mimi na Labo.
Mana bad man.
Bwana baba leo Labo amekuja kwa free, lakini next show atawapigia bonge la show.
Hatari, hatari mbaya sana kabisa.
Boom.
Yeah.